Mambo vipi ndugu mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu katika Asam Sport katika maeneo ya leo. Upande wa afisa habari na mawasiliano kutoka klabu ya Mlandege ni Hemedi Abdurrahman. Ikiwa utakuwa nami mtangazaji wako Makame Makame. Naam, habari yako?
Safi.
Habari za asubuhi, hali inaendaje mpaka sasa?
Alhamdulillah. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu tumeamka salama. Kama unavyojua leo ni Jumapili, siku ya game. Tumeamka ndo tuko hapa. Tunataka tujiandae tuelekee kambini kwa ajili ya mchezo.
Kwanza nikupe hongereni, lakini pia nikupe ni pole kwa sababu mambo mengi yameenda kutokezea ndani ya michuano ya Muungano Cup.
Hongera sawa, pole ya nini?
Michuano kila mmoja alihitaji, lakini madhaifu mbalimbali yamekwenda kuonekana kwa sababu mambo mengi yamekwenda kuonekana. Tukiangalia vilabu vya Zanzibar wamekuja kuonesha utayari wao, lakini hawakuja kuonesha namna ya utofauti mbalimbali kwa upande wao.
Sasa hivyo vilabu vingine vitavijua wenyewe. Sisi tunazungumzia sisi Mlandege. Always sisi ni timu ambayo pekee Zanzibar tunajua kutumia michuano mikubwa. Yaani zinapokuja michuano hii ya kimataifa, sisi ni miongoni mwa timu ambazo tunajua kuitumia vizuri. Kwa hiyo hao wengine ambao wametoka watajijua wenyewe. Pia tunawakaribisha kujifunza kwetu. Katika mchezo wa leo wataona utofauti sasa wa timu ya Mlandege na timu zingine zote za Zanzibar.
Tumeona timu ya Mlandege ni timu moja ambayo imefika mpaka sasa nusu fainali michuano ya Muungano Cup. Hii labda inakwenda kuashiria nini ikiwa michuano ya Muungano Cup soka linakwenda kutuunganisha?
Inaashiria kwamba Zanzibar na sisi tuna ligi bora. Inaashiria pia Zanzibar tunaweza tukapata timu ambayo inaweza ikatupigania kwenye michuano mikubwa inapokuja hapa nchini. Ingetokea pia Mlandege angetolewa, zingebaki tu timu za Tanzania bara, maanake ingeonekana bado ligi ya Zanzibar ni dhaifu, lakini kwenye miongoni mwa timu ambazo zipo, ipo timu moja ya Zanzibar. Kwa kimsingi inaendelea kuheshimisha Zanzibar, inaendelea kuipeperusha bendera ya Zanzibar kama ambavyo leo karibia Wazanzibari wote dua zao zote zipo kwa Mlandege ashinde game ili aendelee kuisimamisha bendera ya Zanzibar. Kwa kimsingi inaipeperusha Zanzibar.
Wadau na mashabiki wa Mlandege wanatamani kuiona hatua ya fainali. Hili labda kwa upande wenu Mlandege lipoje?
Tunaenda finali inshallah, Mungu akipenda, leo bila wasiwasi wowote. Tunajua game ni ngumu, lakini tunaenda kupambana kwa hali na mali tuweze kupata ushindi, tuweze kwenda finali. Mchezo ni mgumu kama unavyojua, Simba nao wana timu bora, the same na sisi pia tuna timu bora. Kwa hiyo kimsingi leo tutashuhudia mechi, yanaweza nikasema finali ndio inachezwa leo.
Takwimu zinaonyesha mlipokutana na Wekundu wa Msimbazi mlienda kuondoka na ushindi. Labda tutarajie nini siku ya leo? Iendelee ile ile historia ama itakwenda kubadilishwa?
Si tunaendelea tulipoishia brother. Simba tulikutana naye huko nyuma, tulimfunga nusu finali, tukaja tukamfunga finali, tukachukua kombe. Leo nusu finali tena tunamfunga tena leo yani tunataka kama unavyoona Yanga vile anamfunga mara tano mfululizo, kila akija anachezea, na sisi ndo tunataka hiko kwamba Tanzania bara mpinzani wake au mtu ambaye anamsumbua ni Young Africans, na sisi tunataka akija visiwani ajue kabisa kuna Mlandege. Hiko ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Kwa hiyo kimsingi leo tunaendelea tulipoishia.
Watu wengi wanasema klabu ya Mlandege inaonyesha utofauti mkubwa hususan katika michuano mbalimbali ukiachia na ligi kuu. Hili ni kweli? Unaenda kuambia nini wadau na mashabiki?
Of course ni kweli, wewe mwenyewe si unaona. Yaani ikicheza Mlandege kwanza mashabiki wanajaa. Cha pili mashabiki sio tu kujaa, wanavaa na jezi kabisa za Mlandege, kwa maana mashabiki wanaisupport timu, wananunua jezi. Lakini pia inapocheza Mlandege karibia Zanzibar nzima inafurahi. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo kusema kweli.
Takriban ya miaka mitatu michuano ya Muungano Cup inaendelea. Msimu jana Yanga African bingwa mtetezi, na msimu huu anahitaji kulitetea lile taji lake. Ikiwa kwa upande wa Zanzibar, matumaini yenu wa Zanzibari kwa upande wenu kuja kuiwakilisha Zanzibar kupitia michuano ya Muungano Cup.
Sio matumaini yetu, matumaini hata yako wewe pia. Usiseme yenu, matumaini ya Wazanzibari wote. Na hata Simba wenyewe wanajua leo kwamba tunaenda kukutana na timu ngumu. Na juzi kama ulifuatilia kupitia page ya Instagram ya Kamwe, aliandika kwamba fainali ni Yanga na Mlandege. Unajua kuna watu kama wanaoteshwa hivyo na makarama. Kwa hiyo leo sisi bila shaka yote tunaenda fainali na tunaenda kukata uteja mbele ya Young Africans katika mchezo wa fainali, tunaenda kulibakisha kombe hapa, tunaenda kuitetea Zanzibar. Kwa hiyo kimsingi tufocus kwanza na mchezo wa leo. Tukimaliza game ya leo, fainali sisi tunacheza leo brother. Yaani hiyo tarehe 29 sisi tunaenda tu kuchukua kombe letu. Fainali tunacheza leo na Simba.
Hali labda mmekwenda kuipokeaje baada ya kupata nafasi ya kuingia michuano ya Muungano Cup? Vilabu vingi vilihitaji hii nafasi.
Sisi kwetu ni kawaida.
Unajua kila timu inakuwa na target zake kwa msimu.
Ndio.
Mlandege ni timu kubwa na timu kubwa lazima inakuwa na strategies za msimu. Miongoni mwa mipango yetu ya msimu sisi tunahakikisha tunaingia michuano yote mikubwa ambayo inakuja Zanzibar. Ukianza ya kimataifa, ukija pia ya ndani nchini kwa maana ya Mapinduzi Cup, Muungano Cup na mengine ambayo yanatokea hapo. Kwa hiyo hiyo haijaja kwa bahati mbaya. Msimu huu unaona mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 6. Ni utofauti wa magoli sisi na mtu ambaye yuko nafasi ya 5, lakini bado game zipo, takriban game 7 kama sikosei zimebaki. Focus yetu ni kuingia tena top 4, tuhakikishe mwakani tena inapokuja michuano hii mikubwa tunashiriki tena, maisha yanaendelea. Sio kushiriki, tunakuipambania Zanzibar.
Unawaambia nini Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla juu ya kuendeleza huu muungano uliokuwepo kwa upande wa Tanzania kwa ujumla?
Tudumishe. Unajua bila muungano pengine si wengine sisi tungekuwa wapi? Pengine si kuna wengine wamezaliwa Tanzania bara wanaishi Zanzibar, kuna wengine wamezaliwa Zanzibar wanaishi Tanzania bara. Kwa hiyo kimsingi tudumishe muungano. Nadhani ndio kitu pekee ambacho tumeachiwa na waasisi wa hii nchi. Hakijatokea kwa bahati mbaya, walikaa wakaona kuna umuhimu wa kuunganisha hizi nchi mbili ziweze kuwa pamoja. Na leo unaona mafanikio makubwa yanayotokea. Timu za Tanzania bara, timu kubwa kabisa zinakuja kucheza game hapa. Na sio tu game hizi za mashindano ya muungano, hata game zao binafsi wamekuwa mara nyingi sana wakitumia uwanja wa New Amaan Complex kama ni uwanja wa nyumbani hata kama mechi zao. Kwa hiyo kimsingi tunajivunia muungano na tunaomba vijana waendelee kuhudumisha ili amani itawale, mambo mengine yaendelee.
Neno lako la mwisho kwa wadau na mashabiki wa soka ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Langu la mwisho kwa mashabiki wote wa mpira Tanzania, tunaomba wakate tiketi kwa wingi. Tiketi zinauzwa 3,000, 5,000 na 10,000. Tunawaomba wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje kuishangilia timu pekee kutoka Zanzibar ambayo mpaka sasa hivi imeonyesha uhai na ndo tumaini la Wazanzibari. Kwa hiyo kimsingi waje kwa wingi New Amaan Complex, tunavyoenda kumwangusha mnyama kwenda hatua ya fainali na kwenda kuligombania kombe liweze kubaki Zanzibar. Watu wengi walikuwa wanalilia jezi zetu watazipata vipi Mlandege. Jezi zimerudi na jezi zinapatikana. Zile jezi ambazo tulitumia siku ya mwanzo kwenye mechi ya Singida zilizotupa ushindi zipo. Zinauzwa shilingi 35,000, lakini pia tuna jezi zile nyeupe ambazo ndio adimu, watu wanazipenda sana. Pia nazo zimerudi, zinauzwa shilingi 45,000. Kwa hiyo kimsingi kwa yule ambaye anahitaji jezi atucheki sasa hivi au hata akinicheki mimi atapata uzi wake mkali ambao leo pale ataenda kushangilia tukiwa tunamtoa mnyama.
Naam, huyo ni Hemedi Abdurrahman ambaye ni meneja habari na mawasiliano kutoka klabu ya Mlandege. Shangwe na nderemo zitakuja kutambulika ifikapo majira ya usiku ya siku ya leo. Ulikuwa nami Makame Makame, lakini nyuma kamera ni Fatma Bernard. Asante na shukran sana.